Ambacho ningependa sana kukuuliza na hiki watazamaji wengi wamekuwa wakitamani sana kukifahamu kupitia kwako. Wanauliza, Blandina, umeolewa? Una mume? Eh? Wanatamani kujua maisha binafsi ya Blandina. Eh.
Kiukweli mimi mume sina, sijaolewa, sina mume.
Okay.
Lakini si kwamba kusema tu kwamba sihitaji kuolewa, hapana. Hakuna mwanamke ambaye hahitaji kuolewa. Mwanamke yote ndoto yake ni kuwa kwenye ndoa na ndio heshima kubwa ya mwanamke. Lakini naweza nikasema tu kwamba bado sijabahatika kupata mume, lakini atakapotokea nitaolewa.
Okay. Kwa hiyo jimbo liko wazi.
Yaani kabisa.
Basi hiyo nzuri sana. Lakini kuna swali lingine ambalo pia wameniambia nikizungumza na Johari nisipouliza nitaenda kuwaambia kwa nini sijauliza. Wanauliza, wanatamani kusikia kutoka mdomoni kwako wewe. Unatabasamu, umeshaanza kuhisi nataka kuuliza nini. Wanatamani kusikia kutoka mdomoni kwako wewe. Je, uliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Ray Vincent Kigosi?
Hapana, sijawahi. Mimi mahusiano tu ya kufanya kazi. Ndio maana unaona sasa kama hivyo.
Okay.
Yaani hizo ndio moja za changamoto.
Yes. Yes.
Ukifanya kazi na mtu akiwa wa kiume unaonekana ni mtu wako.
Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba labda bondi yangu na Ray katika kufanya kazi, hata kucheza vile, labda kufanya kazi pamoja, muda mwingi mtakuwa pamoja.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ilipelekea watu wengi kujua tuna uhusiano. Naweza nikasema kwamba mimi Ray ni alikuwa mkurugenzi mwenzangu tu.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Na pia naweza nikasema kwamba ni kaka yangu kwenye tasnia kwa sababu nilimkuta kwenye tasnia, ni watu ambao mmoja walinipokea.
Mm.
Basi namheshimu sana.
Wow. Safi sana. Sasa naamini kabisa majibu sahihi yametoka kwa mtu muhusika mwenyewe moja kwa moja.